Yo, what's up guys? It's your boy Narcos. I'd like to show you some images of what is currently happening in Sudan for those who have not come across those images. It is really sad. Children are dying, people are suffering. There is war in Sudan, and right now we are cooked, like things are getting messy. Yeah, just check it out. Check these images before we pray. Sudan, Sudan, Sudan ni jua vile kumewaka. People are dying in Sudan. Children are suffering in Sudan. The world is watching. Nobody is ready to help. Hakuna mtu ambaye ako tayari kusaidia Sudan. Watoto wanateseka, wamama wanalia, wazee wanauliwa. Things are really getting messy. Vitu sasa vinaelekea kombo Sudan. Hakuna mtu atasaidia Sudan because penye tumefikia unyama sasa ime take over, nobody cares. Mtu bora alipe simu yake M-Kopa, bora mtu alipe rent, bora sasa atumie madha yake sasa 1K akanunue kitenge, sasa yako sawa. Bora watoto wake waende shule, yako sawa. Bora aombee ugali before akule, yako sawa. Haezi ombea majirani, nobody cares. Mtu haezi ombea Sudan. Sudan kuna vita. There is war between sasa the government military na the RSF paramilitary. Sasa kuna vita baina ya majeshi ya serikali na jeshi la paramilitary la RSF eneo la Darfur upande wa El Fasher. Nobody cares, the world is watching. Nobody cares. Pray for Sudan. Pray for Sudan, guys. Life is too short. Always care for your neighbor. Be responsible for your neighbor. Be responsible. Watch on me, watch on you. That's how we live. Never be careless. Sasa hivi penye tumefikia Sudan imelengwa kama shabaha. Hakuna mtu anafuatilia yae. Wa Sudan, wa Sudan, may peace prevail. May peace prevail. May mercy be upon you. Sudan yae ninawakabidhi na ni mashashi, naomba na kuamini kwamba nyota itang'aa na nyinyi mwonje utamu wa amani, bila kusahau Kongo. Yae Africa, where did we go wrong? Africa yae, na ni mashashi.